Una uwezo wa kununua kipimo kingine tuhakiki hichi? Mfuko sio rafiki.
Kwa hiyo rafiki yako sikutegemea kama leo tutapima. Mimi nilikuwa najua ni huyu bwana tu.
10,000 nunua kipimo, nunua kipimo tupime.
Hmm?
Nunua tu kipimo tupime.
Asante.
Halo.
Dr. Msigwa, habari ya leo kaka?
Nzuri kaka, nipe kama dakika 10 hivi na 5.
Haya.
Huko kwenu umeme ni shida kama huku maanake sitokea asubuhi hatuna umeme.
Huko kwetu.
Mm.
Kwetu afadhali nyie huku.
Mm.
Kule kwetu huko hapo hata ukija hamna nguvu. Unaunguza TV, unaunguza video. Ukiweka ile mijigadi ndio kabisa haiweki. Tunaambiwa eti umepungua kwa sababu umepelekwa sana vijijini. Wanasiasa wanasema umeme umeenda sana vijijini ndio maana umepungua. Sasa hilo bwawa toka linajengwa miaka hiyo mpaka leo haliishi kwa nini? Huo umeme ukaongezeka.
Mtihani mkubwa sana.
Hiyo natakiwa mnunue majenereta, kwani Magufuli si aliwaambia? Kwamba hata kama maji yapo watayafungulia kwenye mabwawa yote. Waambiwe hamna, hii nunua jenereta. Basi. Na nyie mmeshanunua umeme tena jenereta mnunue tena. Wekeni tu stand by jenereta zenu. Mtulie, hiyo ndio dunia iliyobakia.
Mm. Halo. Nivumilie tena kidogo, nipe kama dakika 10 sasa, sio nusu saa tena. Nipe dakika 10, sio nusu saa tena.
Kwa hiyo sijui unaposema huna umeme mwenzio mahesabu zimeingia. Kwa hiyo wewe utaendelea kubaki huna umeme. Hiyo hesabu faida yake imeingia nzuri sana.
Mtihani sana. Ikiwa naumiza watu. Halo, mara habari yako? Na kazi fulani hivi mkononi, singependa kuongea nikiwa nayo kazi kama dakika 10, 15 hivi naweza nikawa huru. Bwana mimi ni.